Yale yaliyojiri kwa upande wa magazeti, na akiwa ndo kwanza unajiunga nasi, basi kumbuka sehemu ya kwanza tumeshaimaliza, lakini anwani ya mtandao wa channel10.co.tz unaweza kupata mambo yote ambayo tayari tumeshaona katika sehemu ya kwanza. Hivyo karibu tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe ni gazeti gwiji la habari Tanzania. Hili lenyewe kwa kusisitiza kabisa hapa limeanza na kuambia leo Ramadhani 10, na vile vile tunaanza moja kwa moja na habari kubwa hapa iliyopewa uzito wa juu, inasema serikali ya umoja wa Zanzibar njia panda. Dr. Shein anasema makubaliano ya msingi yamevunjwa, atamba ilani ya CCM imefanikiwa kwa asilimia 90. Lakini habari nyingine inasema Kikwete kuunda chombo kipya kupambana na dawa za kulevya, asema uundaji utakamilika kabla ya Oktoba mwaka huu. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini mswada wa habari waondolewa bungeni, Habari Leo ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo lenyewe linazo nukuu za rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo moja kwa moja ya kwanza inasema tuchaguane bila kugombana. Ni Balozi Seif huyu amezungumza, lakini Dr. Shein yeye tukirejea katika nukuu zake nasema wananchi wataamua, awataka wanasiasa waache kupotosha, asisitiza kutowavumilia wachokonoa amani. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, na kuna picha maridhawa hapa ambayo imepigwa na Harubu Hussein ikionyesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akihutubia Baraza la Wawakilishi ambalo limemaliza muda wake wa miaka 5. Hiyo ilikuwa ni jana. Lakini Maalim Seif aridhia kusitishwa mwaliko Baraza la Wawakilishi. Ni Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa anasema Zitto awalipua Membe na Magufuli. Yumo pia Mwandosya aorodhesha rekodi zinazowafungia milango ya uraisi. Maalim Seif Dr. Shein jino kwa jino Zanzibar, majambazi waua polisi Mkuranga. Lakini kurasa wa 3 kuna habari inasema Kamukara kuagwa leo Leaders. Huyu ni yule alikuwa ni mwili wa mwandishi wa habari wa mtandao Mwanahalisi Online Edson Kamukara aliyefariki dunia juzi jioni baada ya kuungua moto nyumbani kwake Mabibo, Dar es Salaam. Unatarajiwa kuagwa leo saa 4 katika viwanja vya Leaders hapa jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Mtanzania Fikra na Kinifu linavyoonekana katika kurasa zake za mwanzo. Tukiachana hilo gazeti, pia tukitazama kwa upande wa gazeti Tafakari kwa maamuzi sahihi, habari zinazoonekana katika ukurasa wa mwanzo nasema watoto wa viongozi kurithishana uongozi hadi lini? Watoto wa viongozi kurithishana uongozi hadi lini? Ndivyo anavyoandika gazeti Tafakari ukurasa wake wa mwanzo. Habari nyingine nasema wafadhili wanavyozitesa nchi masikini. Kuna makala inaeleza iko katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini CCM sasa kupasuka vipande vipande ni habari nyingine iliyodokezwa katika ukurasa wa mwanzo. Makundi ya wagombea CCM yanatishia amani ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Tafakari. Gazeti Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu, kwa watu makini, nasema wagombea CCM waanza kuungana, Mwandosya kuwakumbatia Wasira, Membe, Pinda, alaani wahusika kutokemea rushwa ndani ya CCM. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini mzungu mtata mbaroni, aliwahi kufukuzwa nchini akarejea kinyemela, mbunge wa CCM adaiwa kumhifadhi ahojiwa. Habari hii inatoka huko Arusha. Raia Tanzania inavyoonekana. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Yoweri Museveni wa Uganda akionyesha umahiri katika mapambano ya ngumi ya ana kwa ana. Museveni alikuwa akifunga mafunzo ya ukakamavu kwa makada 1203 wa chama cha NRM huko Entebbe. Hiyo ilikuwa ni juzi, na habari hapa inamuonyesha Rais Museveni wa Uganda akikwepa ngumi kutoka kwa huyo mmoja ya kada ambaye alikuwa akijifunza hiyo. Lakini habari nyingine nasema wagombea waseme ukweli wao, ni Zitto anazungumza hivyo, ni Raia Tanzania gazeti hilo lilivyoandika hivyo. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, Zitto awapaka watiania CCM, awataka wajioshe minong'ono inayowagusa. Dr. Shein avunja baraza la wawakilishi, Mlata amliza Sugu bungeni, uandikishaji BVR kivumbi, NEC kutangaza majimbo mapya Julai. Gazeti Majira, gazeti huru ya kila siku, Zitto awabana wa uraisi CCM. Awataka wajibu tuhuma zinazosemwa dhidi yao, asema Watanzania wanahitaji majibu ya kina. Lakini kamati kuu CCM kuijadili CUF. Dr. Shein aingiwa hofu atoa msimamo. Dr. Shein aingiwa hofu atoa msimamo. Hiyo ni gazeti Majira inavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Chenge akwa kisiki ni kuhusiana na escrow. Mahakama Kuu ya tupa pingamizi lake, mwenyewe asema nimetendewa haki.
Tume ya maadili kutoa tamko Jumatatu, ndivyo linavyosomeka gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kanda ya Ziwa yaongoza makada wa uraisi, yupo John Magufuli, Makongoro Nyerere, William Ngeleja na Stephen Wasira, na picha zao ziko mbele kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Shuhuda lenyewe habari kubwa inasema Lowassa akana kupanga kutimkia Chadema, adaiwa kuwatumia wanachama wa Chadema kuongoza umati, asema wakiakosa mabadiliko ndani ya CCM watatafuta nje. Wagombea urais CCM dili ACT kusajili watakaotemwa CCM, ACT kusajili watakaotemwa CCM. Lipumba amhofia Jaji Ramadhani, ndivyo inavyoonekana gazeti hili Shuhuda Mzalendo Halisi ukurasa wake wa mbele. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Profesa Mwandosya amchimba Lowassa. Mafuriko kutoka Monduli ya hamia jijini Dar es Salaam. Ole wenu CCM ni Ukawa, hiyo wanaonya. Lakini Kamukara kuagwa leo Leaders ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, serikali ya umoja wa kitaifa shakani, Dr. Shein, ndivyo inavyomnukuu hivyo, ainisha mafanikio ya serikali yake. Maalim Seif aendelea kubanwa, amfagilia Bakhresa kwa uwekezaji makini, Kinana kuifunika Mwanza kesho. Wasaka urais CCM kila mmoja na kona yake, ni gazeti Uhuru linavyoandika katika kurasa zake za mwanzo. Nikiachana gazeti hilo sasa, nikigeukia gazeti la Daily News inasema JK sasa kupamba kuanzisha vita kali dhidi ya matumizi, kukithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini Serengeti juu zaidi katika viwango vya vivutio vya utalii barani Afrika. Lakini vile vile kuna mpango ambao unakuja unasema kwamba bajeti kwa ajili ya afya sasa kuboreshwa, ndivyo inavyoonekana kutoka katika Wizara ya Afya na ndivyo inavyoonekana katika gazeti hili la Daily News. Lakini Mwandosya arejesha form. Hiyo ni gazeti Daily News. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, Rais Jakaya Kikwete aapa kupambana na dawa za kulevya. Lakini vile vile kuna habari nyingine inayosema Chendru Chenge sasa akuwa kisiki katika sakata lake lile la escrow. Ni gazeti The Guardian linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini mswada wa habari sasa waondolewa rasmi bungeni, ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Kurasa za mwisho za magazeti haya ni michezo, na moja kwa moja ndizo ambazo tunaziendea sasa, tukianza na gazeti hilo hilo la The Guardian ambapo moja kwa moja habari kubwa inasema sasa Stars yajipanga kwa ajili ya mchezo wa marejiano dhidi ya The Cranes. Lakini Tumaini ashinda dhahabu ni katika michezo ya UMITASHUMTA katika kurusha tufe kwa upande wa wanawake. Tumaini James yeye kutoka mkoa wa Pwani ameshinda medali ya dhahabu. Lakini habari nyingine, Yanga uso kwa uso na Sports Club Villa katika mchezo wa kirafiki ambao wenyewe upo kwa ajili ya hisani. Daily News kwa upande wa michezo inasema habari kubwa inasema wanawake kutoka Kagera sasa kushiriki bonanza la michezo litakofanyika huko Berlin, Ujerumani. Yanga kucheza na Sports Club Villa katika mechi ya kirafiki. Lakini vile vile kuna habari nyingine kubwa inasema Stars waanza mazoezi kwa ajili ya kuikabili Uganda The Cranes. Uhuru upande wa michezo, Yanga Sports Club Villa za ahidi burudani, makocha watambiana. Habari kutoka Tanzania Daima upande wa michezo, kocha mpya Simba atua ataka mabao, Yanga kupima vifaa leo. Shuhuda upande wa michezo, habari kubwa inasema Messi anamwambia Neymar pole, lakini Mkwasa aingia Taifa Stars kwa vishindo. Tafakari upande wa michezo, gazeti Tafakari upande wa michezo lenyewe linazo habari kubwa ikisema Msuva ni sifa kwa Yanga. Kumbuka zipo kwa namna ya makala kutoka gazeti Tafakari, lakini dunia bado inatafakari kosa la Neymar.